Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani.
1.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ni tarehe 26 Novemba mwaka 2020, siku nyingine ya Alhamisi ambayo tumekutana hapa kuweza kutazama yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Mimi ni wako Emmanuel Chazi, kaa nami mpaka tamati ambapo tutakuwa nahitimisha kunako vichwa vya habari vya haya magazeti. Kumbuka tu aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, naye ana nafasi ya kuwa pamoja nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba unajiunga nasi kwa wakati wowote na sehemu yoyote ile, uwe Tanzania, nje ya Tanzania, kwa maana nazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, kote kule duniani, uwe Marekani, basi unatupata kwa uzuri zaidi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV kwa taarifa zote ambazo zitakuwa zimejiri. Karibu tuweze kutazama hayo yote ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti, na moja kwa moja hapa nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenyewe hapa limeandika wabunge viti maalum waiweka kati Chadema, waitwa mbele ya kamati kuu kuwekwa kitimoto. Mnyika asema chama kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, hatimaye kujulikana kesho. Habari katika ukurasa wa 4. Naibu spika wavaa wanaume wanaopiga wanawake, serikali yatoa tathmini matokeo darasa la 7, polisi wamsaka mzazi aliyemuua mwanaye. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kigogo wa polisi atoa ushahidi kesi ya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika uchumi wa Tanzania utazidi imarika, UN imeweza kusema hivyo. Mama Samia kumwakilisha JPM mkutano wa SADC Organ Troika. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Matulanga meya mpya jiji la Dar es Salaam. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Rai nguvu ya hoja leo Alhamisi limeandika vita ya Chadema ya pamba moto mitandaoni, lakini Trump alegea achia njia kwa Joe Biden. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Rai nguvu ya hoja. Nikitazama gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe naona limeandika AG aionya Chadema, uteuzi wa gombea umea naibu meya washika kasi ndani ya CCM. Ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima limeweza kuandika habari hii siku ya leo. Dr. Mpango atoa maagizo mazito kwa mabaraza ya madiwani nchini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Sasa nigeukie magazeti mengine ambayo niko nayo hapa. Nalo gazeti la Mwananchi hapa lenyewe limeweza kuandika habari inayoeleza kuwa utata uteuzi wa bunge Chadema, maswali yaibuka baada ya chama hicho kukana kutuma majina neki. Wabunge 19 walioapishwa waitwa kamati kuhojiwa. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi leo Alhamisi Novemba 26. Watanzania sasa kutoishtaki serikali mahakama ya Afrika. Habari hii ipo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Maradona afariki dunia. Habari hii ya michezo na ya kusikitisha ambayo imeweza kuandikwa hapa katika gazeti la Mwananchi. Joe Biden, Marekani imerudi upya, iko tayari kuongoza dunia. Lakini michezo ukurasa 28, TAKUKURU kuishukia TFF juu ya fedha za kafu. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Jukwaa la Fikra, masuala kadhaa ameweza kuandikwa hapa, lakini watatu wadakwa tuhuma za kuiba vyuma vya SGR. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Al Huda kutoka kule visiwani Zanzibar imeweza kuandika Dr. Mwinyi akaribisha uwekezaji mkubwa Zanzibar, Tanzania ng'ara jumuiya ya kimataifa. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Hali tete Chadema kivipi? Habari ipo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Al Huda. Nafasi ya mama katika historia ya Uislamu, masuala ya kidini, habari katika ukurasa wa 7 ya gazeti hili imeweza kuandika taarifa hiyo. Oxford yapata chanjo kukinga COVID-19, wapi huko? Basi ipatie nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii hapa limeandika habari kubwa, ubunge viti maalum, Mdee wenzake sasa kaangoni, waitwa kujieleza kamati kuu Chadema kesho. Profesa Safari ataja adhabu yao iwapo Kivipi? Basi habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Laiza mwingine aibuka bilionea, habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii siku hapa leo Alhamisi. Maofisa TRA matatani tuma za rushwa, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makamu Rais CGM avipongeza vyombo vya habari vya IPP, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Tulia aonya wanaume kwa kuwapiga wake zao, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa katika magazeti mengi mengi ambayo yako siku hapa ya leo. Na nigeukie gazeti lingine hapa, gazeti la Sauti Kuu Mbiu ya Matumaini imeweza kuandika nitakwenda moto mpya wa utume kwanza kutumika 2021 kwa Adventista ulimwenguni. Chuo kinachotembea chahitimisha wanafunzi 173, lakini utumiaji wa dawa usio sahihi husababisha usugu wa magonjwa. Habari hii ipo katika gazeti la Sauti Kuu Mbiu ya Matumaini. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe hapa limeandika huduma ya maji safi kupatikana kila kona, muhula wa pili awamu ya 5, Tanzania kupaa kiuchumi wakati nchi za Afrika zikidorora. Habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Tanzanite nguvu fahari ya Tanzania. Dr. Mpango awaasa madiwani kusimamia vizuri matumizi ya fedha na miradi. Habari katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti hili. Rasi Malima aunda kamati kuchunguza kuungua bweni. Habari katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Tanzanite. Kura za madiwani Bunda zazidi uchaguzi wa vurugika. Habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Tanzanite. Waganga tiba asili wasio na leseni kubanwa na mkono wa dola. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania. Tugeukie magazeti yaliweza kuandika habari za michezo na burudani, na hapa nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika huko Nigeria, kambi ya Simba balaa yatafuna mamilioni, Steven aizuia timu Abuja. Habari hii ipo, lakini Lamine Mkoko watega mtu bara. Habari katika ukurasa gazeti hili la Mwanaspoti imeweza kuandika taarifa hiyo ya michezo. Karia aingia rada za TAKUKURU, mkurugenzi afichua kila kitu juu ya uchunguzi wa fedha. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani. Habari katika gazeti la Bingwa, habari ya kimichezo limeweza kuandika pumzika kwa amani Maradona. Habari hii ipo inaonyesha tarehe ambayo amezaliwa kuanzia mwaka 1960 hadi Novemba 25, 2020 ameweza kuaga dunia. Lakini Yanga hao kileleni VPL waichachafya Azam chumbani kwao, waichapa 1-0 Kaseke Shujaa. Ligi ya mabingwa Rage yaipeleka Simba nusu fainali, Steven apewa mtihani wa Ozems. Habari katika ukurasa wa pili. Lampard watolea uvivu mashabiki. Habari katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti la Bingwa. Morocco kumng'oa Waziri Junior Jangwani. Habari imeandikwa katika gazeti la Bingwa. Masuala mazima ya kimichezo. Ninalo gazeti la Soka lenyewe hapa limeandika sura za kazi, Mo Dewji atoa neno zito, Simba Sports Club yashusha majembe mawili ya kimataifa, Morrison ahidi makubwa, Plateau hawachomoki aisee. Habari hii ndani ya gazeti la Soka. Wakala awapa Simba beki Mrundi. Habari imeweza kuandikwa katika gazeti la Soka kwa uzuri zaidi. Tusiburuzwe, Afrika haikuathirika sana na virusi vya corona. Hapa kuna picha ambayo imeonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Habari ipo ndani ya gazeti la Soka, magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo. Nalo gazeti la Sports Extra lenyewe hapa limeandika Carlinhos yamfunika Morrison, Yanga yakaa kileleni Kitemi, pointi 28 yaichapa Azam kwao, yaweka rekodi ya dakika 100. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Sports Extra, imeweza kuandika kwa uzuri taarifa hiyo. Sports Extra azindua chemsha bongo, Maradona afariki dunia 1960 hadi 2020. Wachezaji Simba wala kiapo Nigeria, watoa Abuja kibishi boko jeuri tupu. Striker mpya aomba kuondoka Simba, chanzo chatajwa. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Sport Extra, imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kwa uzuri zaidi kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Na mpaka kufikia hapo tumekwisha kuhitimisha kutazama vile vichwa vya habari vya magazeti yote ambayo yako hapa ndani ya Kibandani, na hii ni Kibandani ya Uhondo TV ambayo inakuja kwa uzuri zaidi siku ya leo Alhamisi ya Novemba 26 mwaka 2020. Niseme kufika hapo tutakuwa hatuna ziada hapa, na tumekwisha kuhitimisha kutazama kwa uzuri katika yale magazeti yote ambayo yameweza kuandika habari tofauti, kuanzia habari za siasa, michezo, Pamoja na burudani na habari nyingine za kijamii ambazo zimeweza kushika kasi katika magazeti haya siku ya hapa leo. Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kuwa karibu nasi na kutazama Uhondo TV. Shukrani kwa wewe ambaye huchoki kuwa pamoja nasi. Hakikisha tukuwa unakuwa pamoja nasi. Kama bado hujasubscribe Uhondo TV na kubonyeza ile alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya kuwa pamoja nasi, lakini pia una nafasi kutufuatilia na kutucheki kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii. Hapa tuzungumzia Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Tucheki Uhondo Online TV Facebook, lakini Twitter na Instagram ni @UhondoTV. Utakuwa umefanya vizuri zaidi. Asante, mimi naitwa Emmanuel Charles, aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Tukutane hadi wakati mwingine tena kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa mjiri kunako vichwa vya habari vya gazeti ndani ya Kibandani, na si siku nyingine tena hapo ni kesho, lakini kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zinajiri, basi kaa hapa hapa Uhondo TV kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizo.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.